Huko Embu wanaiomba serikali kupitia Wizara ya Elimu kuhakikisha kuna taarifa ya kutosha kuhusu hatma ya wanafunzi wa gredi ya 8 wanaoelekea gredi ya 9, kwani hawana uhakika wa hatua za kuchukua mwaka ujao. Wakizungumza wakati wa mahafali ya wanafunzi wa PP2 katika shule ya Joyful Kids Embu, wazazi walielezea kuwa ukosefu wa taarifa ndio changamoto kubwa katika mtaala wa CBC. Walisema wazazi wengi hawana taarifa sahihi kuhusu vitabu na shughuli zingine za ziada zinazotarajiwa kwa wanafunzi wa darasa la 9 ambao watahudhuria shule ya sekondari ya Junior.
Vitabu mapema, kwa sababu unapata wakati mwingine wazazi wakienda kununua vitabu kwa bookshops, hizo vitabu wakati mwingine haziko, ama ministry inachelewa kidogo kurelease the list of books zenye wazazi wanafaa kununulia watoto. Unapata wakati mwingine ukienda kununua vitabu zimeisha.
There's a lot of uncertainties as from yani what will happen next. Transitioning from grade, for example, grade 8 to grade 9, we are not sure how that process is going to be like. So we are not even sure what to tell the parents. So our prayer would be that the government would be more forthcoming with information so that it's very clear, even when we are communicating to the parents, as to what they would expect of their children.
Naam, ni swala ambalo